Pangani imeridhishwa na hali ya utunzaji wa bwawa la Nyumba ya Mungu baada ya wananchi kuacha kufanya shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo na masoko kuzunguka bwawa hilo ambalo ni chanzo kikubwa cha maji yanayotumika kwenye shughuli za kilimo, uvuvi na uzalishaji wa umeme. Tadei Masawe huyo hapa ambaye anatutaarifu zaidi kutoka huko Moshi mkoani Kilimanjaro.
Mwenyekiti wa bodi ya bonde hilo, Mhandisi Ruti Koya, amebainisha hayo katika ziara ya kamati ya bonde kwenye bwawa hilo na kuwataka wananchi kuendelea kushirikiana na bonde kulinda vyanzo vya maji na kuongeza kuwa wataalamu wataendelea kuelimisha jamii juu ya utunzaji wa mazingira vikiwemo vyanzo vya maji.
Ukiangalia hali ni nzuri. Maeneo haya hapo awali kulikuwa na soko la wananchi walikuwa nakutana hapa kila Jumatano, lakini tuliwasiliana na wahusika, soko hilo limeshaondolewa, ndio maana mnaona mazingira sasa mazuri, hakuna ile uchafuzi wa machupa, makaratasi na kadhalika. Ninazidi kusisitiza tu wananchi waendelee kushirikiana nasi.
Kwa hiyo tunahitaji mabwawa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na maji, tunavuna maji ya mvua wakati wa masika, maji hayo yatatumika wakati wa kiangazi. Na tumekuja hapa kuangalia mazingira na uhifadhi wa bwawa hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eneo hili la bonde la Mto Pangani wanakuwa na uhakika wa maji.
Mkurugenzi wa bonde la maji Pangani, Mhandisi Segule Segule, akaelezea lengo la ziara ya bodi mpya kwenye bwawa hilo ambalo maji yake yanatokana na mito miwili mikubwa Kikuletwa na Ruvu ambayo yanatumika kwenye uvuvi, maji ya umwagiliaji na ya kunywa pamoja na uzalishaji wa umeme.
Bwawa hili linatumika na TANESCO kuzalisha megawati 8 za umeme ambazo zinawanufaisha, zinaingia kwenye gridi ya taifa kwa zinatunufaisha sisi sote. Lakini pamoja na matumizi hayo, bwawa la Nyumba ya Mungu linatumika kwa ajili ya umwagiliaji. Sasa sisi kama bonde, wajibu wetu ni kuratibu watumiaji hao mbalimbali kwenye vyanzo vya maji.
Kwa kweli maji ndio kitu pekee ambacho kinachoweza kusaidia katika uzalishaji wa umeme, kwa sababu ni miongoni mwa factor ambazo zinasaidia katika selection ya hydropower plant. Kwa hiyo maji moja kwa moja yakiwa machache, inatupelekea moja kwa moja tuzalishe kiwango kidogo sana cha umeme.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Asante Tadei Masawe kwa taarifa hiyo. Kanisa la EA.